Yesu Kristo. Kwa upendo wa Kristo tutumikie na kuwajibika. Mheshimiwa sana Baba Florence, mkurugenzi wa kurugenzi ya kichungaji Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, waheshimiwa wakurugenzi wa majimbo mlioko hapa pamoja na sisi, viongozi wote wa WAWATA majimboni na kamati tendaji ya WAWATA Taifa, nuru yetu iangaze ili tutakatifuze malimwengu. Nuru yetu iangaze. Basi kwa kuwa tulishapata misa, naomba nimkaribishe Baba Florence atufungulie mkutano kwa sala. Baada ya sala nitasoma hotuba fupi ya ufunguzi, na baada ya hotuba ya mwenyekiti nitamkaribisha tena baba atupe neno la ufunguzi na kufungua mkutano rasmi. Baba, karibu.
Asante. Mame. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya maisha unayoendelea kutujalia sisi kama binadamu na viumbe dhaifu. Pasipo mastahili yetu unatuwezesha tuendelee kuishi. Tunakushukuru kwa hayo yote, hata yale mengine ambayo labda hatuthubutu kuomba, pamoja na kwamba tunapaswa kuomba na kushukuru. Tunakushukuru kwa kutuwezesha kusafiri salama salimini, tukaweza kufika hapa Bagamoyo kwa ajili ya mkutano mkuu wa WAWATA Taifa. Tunakuomba Mtume Mungu Roho Mtakatifu awe pamoja nasi katika shughuli ya mkutano, hasa ukizingatia kwamba mkutano huu vile vile ni mkutano wa uchaguzi mkuu. Uweze kutuangazia na umwangazie kila mmoja aweze kufanya yale ambayo yanastahili kulingana na wewe utakavyotuangazia. Endelea kutuongoza katika kikao hiki, yote tutakayofanya yawe ni kwa ajili ya sifa na utukufu wako. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Bikira Maria, kikao cha hekima, Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
utuombee. Amina.
Asante.
Asante sana Baba Florence kwa kutufungulia mkutano wetu kwa sala. Basi nitasoma hotuba fupi ya ufunguzi wa mkutano na baadaye tutaendelea. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Mpigie makofi Yesu, mpigie Yesu makofi na vigelegele vya shangwe. Asante. Wanawake wa Katoliki wajenzi wa mahusiano stadi ya kibinadamu kwa udugu wa kibinadamu kwa ajili ya amani ya ulimwengu. WUCA Women Artisans of Human Fraternity for the World Peace ndio kauli mbiu ya mkutano wetu wa 44 wa uchaguzi. Napenda kuchukua nafasi hii kwa niaba ya akina mama wote kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai na afya njema na kwa huruma yake kutuwezesha kukutana hapa leo toka tulipoachana mwaka jana tarehe 29, tarehe 12 Septemba baada ya mkutano mkuu wa mwaka jana na pia baada ya jubilei ya miaka 50 ya wanawake wa Katoliki Tanzania. Napenda kumshukuru Mungu kwa namna ya pekee kwa zawadi ya neema ya kutufanya sisi kuwa sehemu ya utumishi ndani ya kanisa hapa Tanzania na pia nje ya mipaka ya Tanzania. Nafasi hii ni ya upendeleo. Nafasi hii itusaidie kuendelea kuyatakatifuza malimwengu, tukianza na sisi wenyewe, ili mwisho kila mmoja apate taji ambayo Mungu mwenyewe ametuandalia. Napenda kutoa pongezi nyingi sana kwenu nyote kwa kutenga muda kufika hapa ili tuendelee kushirikishana na kutafakari kwa pamoja namna bora ya kuendeleza utume wetu, tupate marafiki wapya, tushirikishane uzoefu, tubadilishane mawazo na pia kutafuta namna bora ya kutatua changamoto ambazo tunakutana nazo katika kumtumikia Mungu. Nimesema nafasi tuliyopewa ni ya upendeleo. Kuna akina mama wangapi au wanawake wangapi wa Katoliki Tanzania? Mimi na wewe ni nani hata Mungu akatupa hiyo nafasi kwamba tuwe sehemu ya uinjilishaji kupitia Umoja wa Wanawake wa Katoliki Tanzania? Kwa sababu hiyo basi, Naomba niwakumbushe wale wote ambao kwa bahati mbaya hawajapata nafasi ya kumwambia Mungu asante kwa nafasi hiyo. Tujitahidi kufanya hivyo tukiwa hapa Bagamoyo kabla hatujarudi kwenye majimbo yetu. Ni kwa nini nasema hivi? Kumwambia Mungu asante ni namna bora ya kumwambia Mungu, ninaomba unishike mkono nikutumikie sawasawa na mapenzi yako, na pia niweze kutekeleza yale ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yangu. Wakati mwingine ukiwaambia watu washukuru wanashangaa kwamba Mantenga unashukuru kwa sababu umefurahi sana kuwa kiongozi, lakini hapana. Shukrani ni sehemu ya sala ya kumwambia Mungu, binafsi siwezi, nishike mkono, nilitumikie kanisa lako, na mwisho jina la Kristo litukuzwe. Ni muhimu sana kushukuru kama nilivyosema, kama namna bora ya kumwambia Mungu binafsi siwezi, nishike mkono. Tutaanza semina yetu, mkutano wetu kwa semina ambazo kwa bahati nzuri wakufunzi wa hizi semina ni baba zetu wakurugenzi kutoka kwenye majimbo tofauti tofauti ambao tuko nao hapa. Na nichukue nafasi hii kuwashukuru sana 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 baba zetu kwa kupokea na kukubali ombi letu la kuwa wakufunzi kwenye mkutano wa leo. Lengo ni kwamba baada ya kumaliza mkutano huu sote tutembee pamoja, tuwe tumeandaliwa vizuri, tukirudi kwenye majimbo yetu kila mmoja apate nafasi ya kuwashirikisha wale aliowaacha ama wale waliomtuma, na baadaye tuweze kuwa kitu kimoja katika kumtumikia Mungu. Mada zifuatazo zitatolewa, na mada ya kwanza ni uongozi ndani ya Kanisa Katoliki ambayo itatolewa na Padre Leonard Samson Maliva kutoka Jimbo Katoliki la Iringa. Mada ya pili ni mwanamke Mkatoliki na imani ambayo itatolewa na Padre Richard Stanislaus Mbuya, Father Haki kutoka Jimbo Katoliki la Zanzibar. Tutakuwa na mada ya tatu ambayo ni zaka na sadaka, itatolewa na Padre Adeodatus Mutangira Rohumbiza kutoka Jimbo Katoliki la Bukoba. Na mada ya nne ni malezi ya familia. Mada hii ilikuwa itolewe na Katibu Mkuu Padre Dr. Charles Kitima, katibu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, lakini kwa bahati mbaya amesafiri na badala yake amemtuma Father au Padri Almachius Rejuna ndio atakayetupa mada ya malezi ya familia. Ninaomba sana tuwe watulivu, tuwe wasikivu, tuulize maswali na tukirudi majumbani tukawashirikishe wengine. Tuna waandishi wa habari hapa, watoto wetu kutoka Jugo Media wameungana pamoja na sisi. Karibuni sana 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 na asanteni kwa kuendelea kuinjilisha pamoja na wanawake wa Katoliki Tanzania. Tunaamini yale ambayo tutajifunza hapa yataweza kuwafikia wengi zaidi, hata wenzetu ambao kwa bahati mbaya hawakuweza kufika wanaweza kupata masomo ambayo tutapata leo. Kwa haraka haraka, ratiba ya leo ni kwamba tutakuwa na semina hii asubuhi mpaka angalau kwenye saa 10, saa 10:30, na baada ya hapo tutakuwa na mkutano wa halmashauri ya utekelezaji kwa ajili ya kuandaa mkutano mkuu wa kesho. Na ratiba ya kesho itakuwa ni kujadili ripoti za utekelezaji kutoka kamati tendaji ya WAWATA Taifa. Baadaye pia tutapokea ripoti kutoka majimbo, na baada ya hizo ripoti, kama ratiba itaenda sawasawa, jioni ya kesho tutakuwa na uchaguzi. Siku ya Jumapili tutakuwa na misa ya kuhitimisha, mababa watatuongoza. Baba Florence yuko hapa kwa ajili ya kuratibu misa ya Jumapili ambayo kama tunavyofahamu itakuwa ni sikukuu ya Ekaristi. Kwa tutakuwa na utaratibu wa kuwa na misa ambayo itakuwa pia ni misa ya kufunga mkutano, lakini pia kutakuwa na kazi ya kuwasimika viongozi wapya watakaochaguliwa kesho, na baada ya hapo kazi nyingine kwa Jumapili ni kuandaa vipaumbele kwa ajili ya miaka mitatu 2023 2026, na pia kuandaa kalenda ama mpango kazi wa majimbo na kanda zetu. Nia na madhumuni ni kuhakikisha kwamba wakati tunaondoka hapa Bagamoyo tayari tuna ratiba yetu, mpango kazi ambao utatusaidia kutekeleza maazimio ambayo tutayafikia baada ya mkutano huu. Kwa naomba niendelee kuwakaribisha, niombe utulivu wenu, niombe usikivu, na ili tuweze kushirikishana pamoja, na baada ya hapo basi tunaweza tukaondoka hapa tukiwa wote tumeiva sawa sawa. Kabla ya kumkaribisha baba mkurugenzi kwa ajili ya neno la ufunguzi, naomba pia nichukue nafasi hii majimbo tujitambulishe, ili pia baba aweze kufahamu ni akina nani wako mbele yake, ni majimbo mangapi yamewakilishwa au hayajawakilishwa, na sisi wenyewe pia tufahamiane kwa sababu wengine ni sura ngeni. Baada ya huo utambulisho, basi Nitampa baba nafasi ya kufungua mkutano wetu rasmi. Basi naomba nianze na kanda ya Jimbo Kuu la Tabora. Kanda ya Jimbo Kuu la Tabora, naomba jimbo la Tabora waliofika wasimame.
Tuko wawili, mwenzangu anakuja.
Kwa haraka haraka nitaomba tu wanaposimama taja jina lako na nafasi yako kwenye jimbo. Mengine tutaendelea kushirikishana.
Wapendwa wa Kristo,
Tumikie na kuwajibika.
naitwa Assumpta Maria Tegete, mwenyekiti wa WAWATA Jimbo Kuu Tabora.
Asante Tabora. Kigoma.
Naitwa Isabella Jumanne, katibu wa WAWATA Jimbo la Kigoma.
Asante Kahama.
Febronia Kigoma,
Mwenyekiti wa WAWATA Jimbo la Kahama. Joyce Mwagama, katibu wa WAWATA Jimbo la Kahama.
Mary Maua, mweka hazina Jimbo la Kahama.
Asante. Naomba tupaze sauti kidogo tunapojitambulisha, na kama chipukizi wapo wasimame na viongozi wa majimbo yao. Mpanda, jimbo la Mpanda.
Naitwa Mama Happiness Mathias Kabage, mwenyekiti wa WAWATA Jimbo la Mpanda.
Fortunata Kabeja, katibu wa WAWATA Jimbo la Mpanda.
Ninaitwa Jemana Nyaronga, ni mhasibu Jimbo la Mpanda.
Naitwa Selina Mathias, ni katibu wa WAWATA chipukizi Jimbo la Mpanda.
Asante. Tunatoka Jimbo Kuu la Tabora tunaenda Jimbo Kuu la Songea. Naomba Songea. Karibuni.
Naitwa Furaha Kazinga, mwenyekiti wa WAWATA Jimbo Kuu.
Anisiata Kahimba, katibu Jimbo Kuu la Songea.
Agata Swalo, mhasibu Jimbo Kuu la Songea.
Asante Songea. Jimbo Katoliki la Lindi.
Naitwa Beatrice Mkwela, mwenyekiti Jimbo la Lindi.
Naitwa Consolata Makamu mwenyekiti wa WAWATA Jimbo la Lindi.
Naitwa Eunice Nakuo, mwenyekiti chipukizi Jimbo la Lindi.
Asante Lindi. Tunduru Masasi.
David Mapindiko, mwenyekiti wa WAWATA Jimbo la Tunduru Masasi. Zawadi Mnela, katibu wa WAWATA Jimbo la Tunduru Masasi.
Asante. Jimbo la Mbinga.
Alexia Milinga, mwenyekiti Jimbo la Mbinga.
Eva Mefera, katibu Jimbo la Mbinga.
Rebeka Kapinga, mweka hazina Jimbo la Mbinga.
Asante Mbinga. Jimbo la Mtwara.
Naitwa Scholastica Bernard, mwenyekiti wa WAWATA Jimbo Katoliki la Mtwara.
Naitwa Susan Marusi, katibu wa WAWATA Jimbo la Mtwara.
Asante Mtwara. Jimbo la Njombe.
Naitwa Elizabeth Robert Mfungiwa, mwenyekiti wa WAWATA Jimbo la Njombe.
Asante.
Naitwa Frida Mgani, katibu wa WAWATA Jimbo la
Asante Jimbo Kuu la Songea. Naomba tuende Jimbo Kuu la Mwanza. Mwanza.
Esther Mkala, mwenyekiti wa WAWATA Jimbo Kuu la Mwanza.
Sauti ndogo sana Mama Chegeni. Kule nyuma hawajakusikia kabisa.
Naitwa Upendo Felix Chegeni, mweka hazina Jimbo la Mwanza.
Upendo Felix Chegeni, mweka hazina Jimbo la Mwanza. Asante. Jimbo la Musoma.
Mimi ni Catherine Boke wa WAWATA Jimbo la Musoma.
Nafasi yako?
Katibu.
Asante dada Boke. Jimbo la Bunda.
Rosela Swai, Jimbo la Bunda.
Mwenyekiti. Lilian Julius, WAWATA chipukizi Jimbo la Bunda.
Asante, asante Bunda. Jimbo la Shinyanga.
Naitwa Margaret Cosmas, mwenyekiti Jimbo la Shinyanga.
Naitwa Scholastica Tamba, katibu Jimbo la Shinyanga.
Asante Shinyanga. Jimbo la Bukoba.
Naitwa Mama Regina Charles, mwenyekiti Jimbo la Bukoba.
Ninaitwa Fides Mwijage, katibu Jimbo la Bukoba.
Naitwa Leticia Kubelwa, mweka hazina Jimbo la Bukoba.
Asante sana Bukoba.
Naitwa Yustina Alex, mweka hazina wa WAWATA chipukizi Jimbo la Bukoba.
Asante, asante Bukoba. Jimbo la Geita.
Naitwa Stella Zakaria, mwenyekiti Jimbo la Geita. Katibu wangu anaumwa, mhasibu amemsindikiza hospitali.
Pole.
Asante sana Geita, tuendelee kumwombea mwenzetu ambaye anaumwa. Jimbo la Rulenge Ngara.
Naitwa Consolata Ntahondi, mwenyekiti jimbo la Rulenge Ngara.
Naitwa Valeria John, katibu jimbo la Rulenge Ngara.
Teresia Damian, mchumi jimbo la Rulenge Ngara.
Asante Rulenge Ngara. Jimbo la Kayanga.
Naitwa Pasilia Kajumla, mwenyekiti jimbo la Kayanga.
Asante Mama Kajumla. Jimbo kuu la Mbeya. Naomba Mbeya watu wasalimie.
Naitwa Josephine Kamuta, mwenyekiti jimbo kuu la Mbeya. Delta Lewis, katibu jimbo kuu la Mbeya.
Asante jimbo la Mbeya. Iringa.
Naitwa Nicolina Lulandala, mwenyekiti jimbo la Iringa.
Naitwa Madea Mbeyange, katibu jimbo la Iringa. Naitwa Debora Mahanga, mhazini jimbo la Iringa. Naitwa Elizabeth Mapesa, mtunza chipukizi jimbo la Iringa.
Asante Iringa. Jimbo la Sumbawanga.
Naitwa Margaret Reina.
Sauti tafadhali.
Naitwa Margaret Reina, mwenyekiti jimbo la Sumbawanga.
Asante.
Naitwa Amy Victor, katibu jimbo la Sumbawanga.
Asante, asante jimbo kuu la Mbeya. Naomba tuende Idodomia. Jimbo kuu la Dodoma.
Pascalia Mayala, mwenyekiti jimbo Katoliki Dodoma.
Catherine Mruma, katibu jimbo kuu Katoliki Dodoma.
Hana Ndalava Wesiwasi, mtunza hazina jimbo kuu Katoliki la Dodoma.
Asante Dodoma. Jimbo la Singida.
Cecilia Mumwi, mhazini jimbo la Singida. Veronica Wambuta, mwenyekiti wa jimbo la Singida.
Dominika Kunai, katibu jimbo la Singida.
Asante Singida. Naomba tuende jimbo la Kondoa.
Christina Isaya, mwenyekiti jimbo la Kondoa.
Teresia Swale, katibu jimbo la Kondoa.
Asante jimbo kuu la Mbeya. Naomba tuende Dar es Salaam. Jimbo kuu la Dar es Salaam.
Yolanda Kaunduka, makamu mwenyekiti jimbo kuu la Dar es Salaam. Flora Mgala, katibu jimbo.
Sauti, sauti, sauti katibu.
Naitwa Flora Mgala, katibu jimbo kuu la Dar es Salaam.
Linda Lemba, katibu msaidizi jimbo kuu la Dar es Salaam.
Naitwa Janet Mwinyi, katibu msaidizi Chipukizi Taifa. Naitwa Neema Pius Salo, katibu wa WATA Chipukizi jimbo kuu la Dar es Salaam.
Asante Dar es Salaam. Jimbo la Mahenge, nadhani kukuwa na udhuru, si kama wamefika Mahenge. Baba Mahenge hawajafika. Naomba tuende Ifakara.
Adelaide Ngali, mwenyekiti jimbo kuu la jimbo la Ifakara.
Asante.
Naitwa Selorina Kimaro, katibu wa WATA jimbo la Ifakara.
Naitwa Fortunata Jarusi, mweka hazina jimbo la Ifakara.
Asante Ifakara. Wamama, nasikia minong'ono mu katikati haipendezi. Naomba tusikilizane ili tuweze kuwafahamu wenzetu. Naomba tuende Tanga. Jimbo la Tanga.
Kwa majina naitwa Angelica Nyangasa, mwenyekiti wa jimbo la Tanga. Karibuni sana.
Asante Mama Nyangasa.
Kwa majina naitwa Betha Filipo Sawani, katibu wa WATA jimbo la Tanga.
Asante. Kutoka Tanga naomba tuende Morogoro.
Kwa majina naitwa Oliver Mbawala, mwenyekiti jimbo la Morogoro. Karibuni sana na ninaishi Bagamoyo. Karibuni.
Asante sana mwenyeji wetu Morogoro. Zanzibar.
Fide Richard, mwenyekiti wa WATA jimbo la Zanzibar.
Kwa jina naitwa Susan Jacob Suzo, mwenyekiti wa WATA jimbo Katoliki Zanzibar.
Kwa jina naitwa Beatrice Msinga, katibu jimbo la Zanzibar.
Kwa jina naitwa Neema Kata, WATA
Asante, asante Zanzibar. Baada ya kutoka jimbo kuu la Dar es Salaam, naomba tuende jimbo kuu la Arusha. Arusha, karibuni.
Naitwa Patricia Matias Manga, ni mwenyekiti wa jimbo.
Sauti ya mama yangu ni ndogo kama ya kwangu. Naitwa Mary Mbando, mweka hazina Jimbo Kuu Katoliki Arusha.
Kwa majina naitwa Lilian Masao, katibu msaidizi Jimbo Kuu la Arusha.
Asante Arusha. Twende Mbulu.
Naitwa Yusta Daniel wa WAWATA Jimbo la Mbulu.
Sauti ndogo dada Yusta.
Naitwa Yusta Daniel, mwenyekiti wa WAWATA Jimbo la Mbulu.
Asante.
Naitwa Christina, mhasibu Jimbo Katoliki la Mbulu.
Naitwa Julita Cosmas, katibu Jimbo Katoliki la Mbulu.
Asante Mbulu. Twende Moshi.
Naitwa Priska Teke, mwenyekiti wa WAWATA Jimbo la Moshi.
Asante.
Naitwa Pamela Shayo, katibu Jimbo la Moshi.
Naitwa Nehemia Tarimo, mhazini Jimbo Katoliki la Moshi.
Asante Moshi. Naomba tuhitimishe na Same. Same.
Noela Mayange, katibu Jimbo la Same.
Asante. Baada ya kuwatambulisha wale viongozi wa majimbo, naomba niende kwa wakurugenzi. Sasa wakurugenzi, kwa kuwa najua hamkufika wote, sitaenda kwa majimbo, ila nitaomba nianze na mkono wangu wa kushoto, baba aliyefika sasa hivi, karibu jitambulishe na jimbo lako, alafu tutaendelea mkono wangu wa kulia.
Padre Vitalis Kasembo kutoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Padre Patrick Mwaya kutoka Jimbo la Kilimanjaro.
Josephat Maharo, Jimbo la Shinyanga. Moses Haule, Jimbo Katoliki Mbinga.
Padre Mariba, Jimbo la Iringa.
Joseph Shio ni mkurugenzi huduma walei Jimbo la Moshi.
Kwa upendo wa Kristo,
Tutumikie na kuwajibika.
nilitaka kufahamu kama chipukizi wa Same yupo.
Chipukizi wa Same ametoka ama hajafika kabisa?
Yupo, utajua mtoto wako amepotelea.
Mama umepoteza mtoto.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mwenyekiti, nawapongeza sana kwa maandalizi mazuri. Mimi naitwa ndugu Kesi, mkurugenzi wa muda mrefu Jimbo Katoliki la Same.
Asante.
Naitwa Emmanuel Tango, Jimbo la Mbulu.
Padre Richard Haki kutoka Jimbo la Zanzibar.
Padre Pius Rwegoshora, Jimbo la Ifakara.
Asante. Kuna mkono, karibu.
Samahani mwenyekiti, chipukizi wa Same ameshindikiza mkono hivyo angeita
Okay, asante sana. Ndio uwajibikaji. Tunamshukuru chipukizi kwa kujitolea. Mungu ambariki. Basi baada ya kumaliza wakurugenzi, nilikuwa naomba niwatambulishe viongozi wa meza kuu. Nianze na kushoto kwangu. Mama, karibu.
Kwa upendo wa Kristo tutumikie na kuwajibika. Kwa upendo wa Kristo. Naitwa Mama Patricia Rugumira kutoka Jimbo la Bukoba. Mimi ni makamu mwenyekiti wa WAWATA Taifa. Karibuni sana.
Kwa upendo wa Kristo tumikie na kuwajibika. Naitwa Stella Rwegasira, ni katibu wa WAWATA Taifa na ni mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Kwa upendo wa Kristo
tutumikie na kuwajibika.
Naitwa Gertrude Mtiga, natokea Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ni mhazini taifa.
Asante Mama Gertrude, na mimi ni Mama Evelyn Malisa Ntenga, mwenyekiti wa WAWATA. Karibuni sana kwenye mkutano wetu, na bila kupoteza muda basi nimkaribishe Baba Florence. Atajitambulisha vizuri, maana huwa wakati mwingine nakanganya majina yake na vyeo, lakini basi atanisaisha na pia atatupa hotuba ya ufunguzi, na baada ya hotuba yake mkutano utakuwa umefunguliwa rasmi. Karibu baba.
Kwa Upendo wa Kristo. Wanawake wa Katoliki. Kauli mbiu tuliyopewa,
Wanawake wa Katoliki wajenzi stadi wa mahusiano ya udugu wa kibinadamu kwa amani ya dunia.
basi hiyo ni kauli mbiu tuliyopewa kwa upendo wa Kristo, kwamba kauli mbiu tunayoenda nayo baada ya mkutano wa huko, wanawake wa Katoliki wajenzi stadi wa mahusiano ya udugu wa kibinadamu kwa amani ya dunia. Mlikuwa hamna? Wanawake wa Katoliki wajenzi stadi wa mahusiano ya udugu wa kibinadamu kwa amani ya dunia. Mtaipata, ipo. Waheshimiwa wakurugenzi wa utume wa walei kutoka majimboni na hasa wale ambao mko pamoja nasi kwa siku ya leo, ikiwa ni mapadri pamoja na mlei mmoja kutoka jimbo la Same. Mheshimiwa sana mwenyekiti wa WAWATA Taifa na Rais wa Umoja wa Wanawake Duniani Mama Evelyn Ntenga, waheshimiwa wajumbe wa kamati tendaji ya halmashauri ya WAWATA Taifa, kianza na makamu mwenyekiti Mama Paskazia, katibu mkuu Mama Stella, katibu msaidizi Bi Faraja, pamoja na mama yangu hapa mweka hazina Mama, jina lako nalichanganya, Mama Gertrude. Gertrude, kwa sababu na mama yangu mdogo alikuwa anaitwa Gertrude. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu wa 44, mama zangu wapendwa kutoka majimbo Katoliki ya Tanzania bara pamoja na visiwani, tumsifu Yesu Kristo. Kwa upendo wa Kristo. Awali ya yote nipende kukuletea salamu kutoka Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, tukijua kwamba kama mkutano ungekuwa umefanyika kule kwetu, bila shaka katibu mkuu au labda pamoja na mapadri wengine wangeweza kuwasalimu kwa karibu zaidi, lakini basi yote ni mapenzi ya Mungu. Tumejikuta zamu hii tukiwa hapa, hii yote ni mema. Basi naomba mpokee salamu nyingi sana kutoka Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, lakini kwa namna ya pekee kutoka kwa Baba Askofu Mkuu wa Idara ya Utume wa Walei, Baba Askofu Edward Mapunda, ambaye alitamani kuwa pamoja nasi kwa siku ya leo, lakini basi amepaswa kwenda kuhudhuria mkutano mwingine huko Mpanda. Bila shaka ni Mpanda? Yuko Mpanda anahudhuria mkutano mwingine. Ndugu zangu wajumbe wa mkutano mkuu wa 44, kabla ya kuongea mengi zaidi au labda mafupi kwa ajili ya ufunguzi, nipende kutumia nafasi hii kutoa pongezi za namna ya pekee kwa mama yetu Evelyn Ntenga ambaye mwezi uliopita kama mlivyosikia kutoka kwenye vyombo vya habari alichaguliwa kuwa rais wa Umoja wa Wanawake Duniani.
Ni shuhuda, nilikuwepo. Ni shuhuda, nilikuwepo. Kwa kweli ilikuwa ni furaha kuona Mama Evelyn akiwa almost peke yake kutoka Tanzania, lakini akaaminiwa na ulimwengu mzima. Wenzetu wa mataifa mengine walikuwa mengi. Kwa mfano jirani zetu Kenya walikuwa ni akina mama 90. 90 na mapadri watatu. Tanzania tulikuwa mimi, Mama Ntenga na chipukizi mmoja. Nafikiri kwa uchache ni sisi tulikuwa wachache sana. Lakini basi katika uchache wetu tukaweza kuibuka na mengi zaidi. Hongera sana Mama Ntenga. Vile vile nipende kuchukua fursa hii kuishukuru kamati tendaji ya WAWATA Taifa kwa kufanikisha hija. Zilikuwa ni nguvu za kamati tendaji ya WAWATA Taifa, wote kwa pamoja wakishirikiana, tumekuwa na hija nzuri sana. Tumekuwa na hija nzuri sana. Kwa wale ambao walibahatika kuwa kwenye hija na ni wajumbe wa mkutano, wataendelea kusimulia. Nafikiri na mengine mlikuwa mkiona yakirushwa kwenye mitandao ya kijamii. Asante sana kamati tendaji kwa kufanikisha hija ambayo ilikuwa ni mojawapo ya malengo ya mwaka 2022, kwamba tunapomaliza maadhimisho ya miaka 50 ya WAWATA, walau vile vile tuwe na jambo la kihistoria na jambo la kupiaisha roho zetu, na hilo si jingine ni hija. Tunashukuru sana kwa kweli, hija ilienda vizuri, na nafikiri huu usije ukawa ni mwisho, uwe ni mwanzo wa hija nyingine zitakazofuata. Vile vile nipende kukaribisha wajumbe wa mkutano na hasa wale wajumbe wapya, wale ambao ni wapya kabisa. Naomba wale ambao ni mara yao ya kwanza kuhudhuria au kuwa katika mikutano kama hii, ambao wamechaguliwa kwa mara ya kwanza, naomba tunyoshe mikono. Basi naomba tuwakaribishe kwa makofi. Karibuni sana mama zangu ambao ni mara yenu ya kwanza, muweze kujumuika pamoja na wale viongozi ambao wanaendeleza shughuli ambayo walikuwa wamepewa. Ndugu zangu wakina mama, nitakayoongea sio mageni sana katika ufunguzi wangu, ni mambo ambayo tumekuwa tukiyasikia. WAWATA ambayo ni wanawake wa Katoliki Tanzania, kama tunavyojua, ilianzishwa kama chombo cha kuwaunganisha wanawake wote wa Katoliki Tanzania mnamo mwaka 1972. Ndiyo maana mwaka jana tulisherekea miaka 50 ya WAWATA. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba chombo hiki kinaendelea kuwaunganisha wanawake wa Katoliki katika kila jimbo, na baadaye tunakuja ngazi ya taifa. Na ndiyo maana tunasema kwamba karibia mwanamke yeyote yule Mkatoliki ambaye ni mbatizwa hawezi kujitenga na WAWATA, kwa sababu chombo hiki kinatuunganisha sote. Lengo kuu la WAWATA kama tunavyofahamu, ndugu zangu wapendwa, ni kujitakatifuza na kutakatifuza malimwengu. Hakuna lengo jingine zaidi kubwa ya hapo. Mengine yanaweza yakaja kama by the way, lakini lengo kuu la WAWATA, kwa sababu hiki sio chama cha siasa, sio sijui chama cha nini, ni chama cha kitume. Na kama chama cha kitume, lengo kuu ni kujitakatifuza wewe kama mwana wa WAWATA na kuyatakatifuza malimwengu. Kama nilivyosema, baadhi yetu tumepata bahati ya kwenda hija, ilikuwa vile vile ni sehemu ya kujiongezea utakatifu, na hasa kwa kuangalia zile sehemu ambazo tunazikuta katika historia ya Biblia. Kanisa Katoliki, na hasa kupitia Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ambapo mimi ni mjumbe, linatambua kuwa WAWATA mnajishughulisha na shughuli zote za kuwaendeleza Wanawake kiroho na kimwili ili waweze kutoa mchango wao kikamilifu katika kanisa. Hilo jambo la msingi. Ninyi kama viongozi tunajua kwamba kazi yenu kubwa ni kushughulikia masuala ya kimaendeleo na hasa kiroho na kimwili kwa wanawake wote waweze kutoa mchango wao kikamilifu katika kanisa, na pia waweze kujiendeleza wao wenyewe katika familia na kuchangia katika pato la taifa na la kanisa. Ndiyo maana sasa hivi kauli mbiu yetu imekuwa ni kutumikia na kuwajibika. Tunatumikia ndani ya kanisa na tunawajibika ndani ya familia. Kupitia wanachama wa Jumuiya ya Wanawake wa Katoliki Duniani, ambako juzi juzi tulikuwa kwenye mkutano wake huko Weuko, ambayo makao yake makuu yako Ufaransa, WAWATA inaendelea au imeweza kushiriki katika kutunga sera na mikakati mbalimbali. Kwa mfano, vile vipaumbele ambavyo tutakuja kuvipitia vingi vimeongelewa na wawakilishi ambao wanatoka katika mataifa mbalimbali na WAWATA ikiwemo. Ndugu zangu wapendwa, pamoja na vipaumbele ambavyo tutavijadili, nipende kutoa wito kuwa sisi kama WAWATA tunaombwa kuendelea kutoa malezi ya familia na kuwajali wenye mahitaji maalum bila kujali imani zao. Na hili tulipokuwa kwenye mkutano wa huko limeongelewa sana kwamba kazi yetu kubwa sisi kama akina mama katika vyama vyetu tuendelee kuwajali wahitaji. Haina maana kuwa mwana WAWATA lakini jirani yako ni muhitaji na wala umwangalii. Ni muhimu sana, na hasa wale ambao labda ni wagonjwa mahospitalini, ambao wako kwenye vituo vya kulelea watoto yatima, wajane na wazee, na wale ambao wako vifungoni kama magereza. Ni kazi yetu kubwa ambayo tunapaswa kuifanya, na nina uhakika kwamba tumekuwa tukiifanya. Vile vile kama takavyoongea vile vile katika vipaumbele vyetu, tunaendelea kualikwa kutoa elimu juu ya mazingira, utunzaji wa mazingira. Tulipokuwa tunaenda kule Asizi, nilikuwa namnongonezea Mama Evelyn jinsi nilivyoona watu wanavyotunza mazingira. Kasema hivi Laudato Si, Baba Mtakatifu aliwaandikia Waafrika, mbona kwa kweli yani wenzetu kwa kweli mazingira wanayajali, na hasa ule utunzaji wa mazingira, ile greening. Kwa kweli ukibahatika kwenda kwa mfano Roma, ukaenda kule Asizi, yani unaona kitu kama ni green ni green. Hakuna kukata miti ovyo, hakuna kufanya nini. Lakini ukija kwetu kwa kweli ni shida, miti inakata ovyo ovyo, ujenzi holela na nini. Sasa kwa kweli ni jukumu letu sisi kama akina mama kuendelea kusisitiza hilo kwamba tutunze mazingira, na ndiyo maana hata mwaka jana nafikiri tulikuwa tumejiwekea malengo kwamba walau kila mwaka, kila mwezi watu tupande miti inapowezekana, tukijua kwamba hii ni sehemu mojawapo ya kupambana na uharibifu wa mazingira. Ndugu zangu wapendwa, vile vile sisi kama akina mama, kama WAWATA, kama viongozi tunaalikwa kuendelea kuandaa watoto wetu na hasa vijana waweze kushiriki shughuli za kanisa na kuwahamasisha WAWATA chipukizi. Ninashukuru sana wale ambao mmekuja na WAWATA chipukizi kuwania nafasi mbalimbali za uongozi kuanzia ngazi za jumuiya ndogo ndogo na kuendelea. Usije ukaona labda mtu anafanya shughuli hizi ukadhani kwamba labda hanaibukia. Mara nyingi ni kwa sababu tunaanza tukiwa wadogo. Kuna kitu kinaitwa kwa Kiingereza mentorship. Yaani mtu tuna mentor, tunamuandaa. Baadhi ya sehemu wanatatanishwa na hili jambo la WAWATA chipukizi, kwamba labda ukiwa na WAWATA chipukizi Utaharibu labda vyama vingine kama TYCS, VMJ. Hapana. Haimkatazi mtu kwamba kuwa WAWATA chipukizi, kuwa TYCS, kuwa VMJ, kuwa VIWAWA na kadhalika. Lakini hilo naomba ndugu zangu akina mama tulizingatie, na hasa katika ulimwengu wa sasa hivi ambapo mambo ya kuwafanya vijana wetu wa kiume na kike wakengeuke ni mengi sana. Kwa hiyo na hilo tunaomba tunapoanza huu mwaka wetu, kwa sababu tutakuwa na uchaguzi, tunapoanza kipindi hiki tusisahau kuandaa vijana wetu waweze kushiriki kikamilifu katika shughuli za kanisa. Vile vile tunapoanza kipindi hiki cha mwaka, tunawaomba sisi kama viongozi wa kanisa, kama baraza la maaskofu, tuendelee kuwajengea WAWATA wenzetu uwezo na kuwaweka pamoja katika vikundi vya kuweka na kukopa ili wapate mtaji wa biashara ndogo ndogo za kiuchumi, na hasa kwa sasa tunapojaribu kufufua ili wazo la kuanzisha microfinance ya WAWATA Taifa. Nafikiri hilo wazo bado mnalo. Hata tulipokuwa tunasherekea miaka 50 tulilidokeza kwa Mheshimiwa Rais na mwenyewe alilibariki na akasema kwamba pale ambapo tutahitaji msaada wa serikali itakuwa tayari kutusaidia. Ni jambo muhimu sana kwa sababu tunapojikomboa kiuchumi vile vile itatusaidia hata kufanya mambo mengine ya kiroho yaweze kwenda vizuri. Vile vile ndugu zangu wapendwa, akina mama, tuendelee kutoa elimu dhidi ya ulinzi wa mtoto kwa kushirikiana na serikali. Swala la ulinzi wa mtoto sasa hivi lazima lipewe kipaumbele. Tulikuwa vile vile tumejisahau kidogo, tukajikita sana katika mtoto wa kike, gender sensitivity. Gender sensitivity ilichukua zaidi mtoto wa kike. Lakini sasa hivi wamesema kwamba jamani, mtoto wa kiume amesahauliwa. Mtoto wa kiume amesahauliwa. Kwa hiyo ndugu zangu akina mama, tusimsahau mtoto wa kiume. Sije ukakuta kwamba baadaye tunapata madhara makubwa kwa sababu ya kuelekeza zaidi ulinzi wa mtoto na mtoto wa kike. Lakini vile vile tunapoongelea ulinzi wa mtoto, tunaongelea hasa masuala ya siku hizi ya child protection, na hasa wale kuanzia miaka 0 mpaka miaka 18. Swala hilo na lenyewe linapaswa lipewe kipaumbele. Ndugu zangu, vile vile tunawaalika sisi kama mababa zenu na hasa maaskofu kwamba ninyi kama WAWATA muendelee kushirikiana na madhehebu mengine katika kutafuta suluhu ya changamoto mbalimbali. Ecumenical collaboration. Ecumenical collaboration. Sasa hivi na yenyewe Baba Mtakatifu anaisisitiza sana, tusije tukajiona kwamba ni sisi peke yetu, sisi peke yetu. Tulipoenda hija nchi takatifu, naweza ukashangaa, utafikiri labda tunapoongelea nchi takatifu wanaoishi kule ni Wakatoliki peke yao. Kule kuna madhehebu yote. Ukienda kwenye kaburi la Yesu, anayetunza ufunguo wa kaburi ni Muislamu. Siwadanganye, anayetunza kaburi la ufunguo, anayewafungulia na kufunga ni Muislamu, lakini anawapa heshima zote na anatoa heshima zote. Anawapa heshima zote na anatoa heshima zote kwamba hawa watu wamekuja kwa ajili ya kusali na kuabudu. Tulipoenda kwenye mlima wa Moabu ambapo Musa alifika na kuangalia nchi ya ahadi ya Kanaani, tulipata bahati ya kusali misa pale, nafikiri ilikuwa ni Jumapili mchana. Sasa alikuwepo kijana mmoja alikuwa anashughulika na akatuandalia pale, tunafika akatuandalia nani dhabihu na nini nguo. Sasa baadaye nikaja kumuuliza baada ya misa, akamuuliza, Sole, I would like to ask you, are you a Franciscan priest? Akasema, no, I'm sorry, I'm a Muslim. Lakini kijana alivyotupokea na kushughulika na nini, lakini basi huo ndio ushirikiano mzuri. Ndio ushirikiano mzuri. Kwamba kila mtu tunashirikiana na kila mtu anaheshimu mwenzake katika imani yake. Kwa hiyo na hii tunaomba kwa kweli tuendeleze ushirikiano mzuri hata huko tunakokuwa majimboni. Ndugu zangu akina mama, kwa kuzingatia karama na wito wa maisha katika jumuiya yenu, Mama Kanisa anaona vile vile kwamba mnaweza kusaidia serikali kushughulikia maridhiano katika familia. Sasa hivi familia nyingi zina matatizo. Serikali peke yake haiwezi kushughulikia jambo hilo ikaweza. Sisi mapadri peke yetu hatuwezi kushughulikia jambo hilo tukaweza. Na hasa sasa hivi mafarakano mengi yaliyopo ni katika masuala ya ndoa. Father Deodatus Rwehumbiza kutoka Bukoba ni mmojawapo wa wale mahakimu au zile tunaita marriage tribunal, anaweza akawa shahidi. Mimi pale ninaishi karibu na tribunal ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam pale Kurasini. Yaani kwa kweli unashangaa ndoa zinavyovunjwa, na sio za wazee, za vijana. Na uzuri kwamba mimi pale kama mkurugenzi wa uchungaji, na watu wanapoambia kwamba mwende Kurasini, mara nyingi wako wanaanzia kwangu, wanapofika wanawaleta kwangu, baadaye nawapeleka kunako husika. Na nilikuwa juzi juzi namwambia padri mmoja wapo ambao wako katika ile mahakama, akasema sasa hivi imefika wakati walao na sisi kama watu wa uchungaji tuwe tunashiriki, kwa sababu mambo mengine sio ya kimahakama sana, mambo mengine ni ya ushauri wa kiroho. Lakini sasa tunaona kwamba ninyi akina mama, kama tulivyosema kwamba wanawake wa Katoliki wajenzi stadi wa mahusiano ya udugu. Mahusiano ya udugu yanaanzia ndani ya familia. Kwa hiyo tunaomba mjenge mahusiano ya udugu, familia ziweze kusimama imara, familia zisifarakane. Na inasikitisha sana kienda siku hizi kwenye sherehe au kwenye kitchen party, kwenye send off, kwenye nani reception ya sherehe, unakuta watu wanatumia mapesa na mapesa. Juzi juzi kuna kijana mmoja nilimfungisha ndoa, baadaye wakanialika nikaenda kwenye ukumbi. Basi nikawa namuuliza baba, vipi ukumbi gharama yake bei gani? Sema ukumbi gharama yake milioni 8. Hapo hamjaweka vitu vingine, ukumbi tu milioni 8. Sasa ukiangalia vitu vingine ni vya gharama. Mtu mnaenda mpaka milioni 100. Hii baada ya siku mbili nasikia ndoa imevunjika. Sasa unashangaa. Jiuliza hiyo pesa yote si afadhali ingeuzwa, ingegawanywa wakapewa maskini. Yani watu wanapata grand reception, lakini baada ya siku chache ndoa imevunjika. Au unakuta watu wanakuja wanasema wanataka kutengana. Jamani, kwa hiyo tunakoelekea wakati mwingine sio kuzuri. Ndiyo maana tunasema kwamba ninyi kama akina mama, kutokana na karama na wito mlio nao wa kimaisha, muweze kusaidia kanisa pamoja na serikali kushughulikia maridhiano katika familia, kushawishi ustahimilivu miongoni mwa wanajamii, kupendekeza labda mabadiliko ambayo mengine mnaona kwamba yanafaa kusudi watu waweze kuishi vizuri. Ndugu zangu akina mama, vile vile tunawaomba ninyi kama Wakatoliki na wajenzi stadi wa mahusiano ya udugu kuendelea kupambana vikali na vitendo vinavyoashiria uwepo wa msemo wa siku hizi LGBTQ1+ katika maeneo yetu. Sasa hivi wenzetu wengine wamekengeuka, wanaona kwamba labda watu tumekuwa wengi kupita kiasi, wanajaribu kuona namna ya kuona kupunguza watu. Sasa hivi kwamba mwanamke amuoe mwanamke, mwanamume amuoe mwanamume, basi na mambo kama hayo. Tusiposimama imara, na hasa katika kizazi tulicho nacho, kwa sababu ninyi ndiyo mnazaa. Sasa baadaye utajikuta una wajukuu, naanza wajukuu na wasikia katika historia, wajukuu naanza kuwaona labda katika vyombo vya habari. Kwa hiyo tuweke jitihada, ndugu zangu wapendwa, kina mama, waheshimiwa sana wakurugenzi, nipende kusema kwamba ninawakaribisheni sana katika mkutano mkuu wa 44 wa WAWATA Taifa. Mkutano huu kuna mambo mengi sana. Tuna semina ambazo tumeandaliwa na mababa Ambazo zitatujenga kiroho na kimwili. Lakini vile vile katika uchaguzi huu ni katika mkutano huu ni mkutano mkuu wa uchaguzi. Tumuombe Mungu Roho Mtakatifu tangu tulipoanza mpaka kesho tutakapoingia katika uchaguzi aweze kutuangazia. Kama tunavyosema, tumesema kwamba WAWATA sio chama cha siasa, sio chama cha nini, ni chama cha kidini ambacho malengo yake makubwa ni kujitakatifuza na kutakatifuza malimwengu. Niwaombeni sana, tumuombe Mungu Roho Mtakatifu atuangazie. Ninawashukuru sana kwa kuitikia na niseme kwamba poleni sana kwa sababu mabadiliko mengine yametokea, wanasema kubadilisha njia angani. Yametokea sio kwa kwamba kamati tendaji ilitaka iwe hivyo, lakini basi ndio walishtukia imekuwa hivyo. Nilidhani kwamba wengi mtakata tamaa, lakini basi tayari tunajikuta Bagamoyo. Nafikiri wengi mnajua maana ya Bagamoyo. Mnajua maana ya Bagamoyo? Ah, jamani, Bagamoyo, bwaga moyo. Kwa sababu wale ambao tumejifunza historia, wale watumwa walipokuwa wanawatoa, kwa mfano wanatoka kule mwisho wa reli Kigoma, wanakuja huko nani Tabora na wapi. Sasa hii ndio kwa meeting point. Kote kote wanawatoa sehemu mbalimbali, this was the meeting point. Kwa hiyo walipofika hapa wanawaambia wale watumwa bwaga moyo. Sasa wale walikuwa hawajui Kiswahili vizuri, bwaga moyo. Sasa neno bwaga moyo, bwaga moyo, baadaye ikawa Bagamoyo. Kwa hiyo na nyinyi jamani, ndugu zangu akina mama ambao mmetoka wapi na wapi, mmechoka, jione kwamba mmekuja hapa kubwaga moyo na kupumzika kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nimalizie hapo. Sipendi kuongea mengi sana kwa sababu najua wakina baba wametuandalia mengi, mengi tutayasikia. Ninawatakia mkutano mwema. Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda na kutubariki. Asanteni sana na karibu.
Makofi hayatoshi. Asante sana Baba Florence, asante sana kwa hotuba yako ya ufunguzi. Naamini sote tumepokea, eh? Naamini sote tumepokea na tutaendelea kuyatafakari kadiri ya hizi siku tutakazokuwa hapa, ili kila mmoja anapotoka hapa awe amepona. Nipone mimi kwanza, niweze kwenda kuwaponya wale niliowaacha majimboni. Baba, asante sana. Basi baada ya hotuba hiyo nitangaze rasmi kwamba mkutano wetu umefunguliwa ili tuendelee na ratiba nyingine. Lakini nitoe angalizo moja na ombi kwenu. Tunapokuwa wanawake wa Katoliki yanakuwepo mengi pia. Sasa baba ametuambia tumekuja hapa Bagamoyo kubwaga mioyo, lakini tukumbuke kwamba pia hapa ndio kitovu cha imani. Tuna msalaba hapa ambako huu msalaba umesimikwa kuashiria ushindi wetu kama Wakristo wa Katoliki. Basi tunapokuwa hapa, niwaombe sana sana mama zangu, tuchote baraka. Tujitahidi sana vinywa vyetu visiondoke hapa na laana. Najua tunazungumza sana, tuko kwenye mkutano wa uchaguzi, tunaongea, tunasema, tunafanya nini, lakini muombe sana Mungu Roho Mtakatifu akamate kinywa chako. Yale yote unayoyazungumza hapa yakawe ni baraka kwa wengine. Tusiondoke hapa badala ya kupata neema tuliyoifuata Bagamoyo, tukaondoka na maumivu na laana ambayo tutatembea nayo kwa miaka mitatu pengine na huko mbele zaidi. Kwa hiyo ndio ombi langu kwenu kama wanawake kama mimi, kwamba vinywa vyetu vitusaidie kubariki, kila mmoja kinywa chake kitoe baraka kwa mwingine. Na yale ambayo tutayapokea hapa tunapoanza semina zetu ni kwa nia ya kuendelea kutuimarisha na majiundo yetu kama viongozi, ili tukatumike sawasawa na mapenzi ya Mungu. Basi baada ya hayo, naamini tutamkaribisha baba ambaye ataanza mada yetu ya kwanza. Kwa nitaomba utaratibu uandaliwe ili tupate viti vya kukaa huku nyuma, tuweze kuwa na sisi wasikivu wazuri, tusiondoke hapa bila bila. Na kama nilivyosema, tutaanza na mada yetu ya kwanza ambayo atakayetulisha mada hiyo ni Baba Leonard Maliva kutoka Jimbo Katoliki la Iringa.
Subiri mpaka mrejesho.
Baba, karibu.
Sasa nilichofanya ile niliacha nimeisaini mpaka mrejesho.
Naamini tulikuwa tumeombwa pia tuwe na projekta. Naamini secretariat itatuwekea hayo mazingira kwa ajili ya Oh, kumbe iko tayari.
Sasa hivi ninapoongea niko Bagamoyo.
Basi kama itahitajika, miundombinu iko sawa.
Mimi kwamba komiti jana nilisubiri, nilisema ngoja niongee na mimi nilichofanya
Naomba nimalizie hapo. Asanteni sana kwa usikivu wenu, na niombe tuendelee kumaintain wa usikivu mpaka tutakapomaliza semina zetu.
nilisaini ile pale.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo.
Sasa kama ukiona inafaa au ongee na yule unayezungumza.
Kwa upendo wa Kristo.